Hili hujalimaliza hili, anakuambia lingine. Sijui kama utatenda sawa sawa. Kumbe haja yako zijulikane nani? Na Mungu. Unapoomba, unapoingia kusali na kuomba pamoja na kushukuru, jambo lolote lile, unapoingia kuomba lazima ushukuru, kwa sababu tunasema kushukuru bado unahitaji. Ukisema asante, bado wewe unaomba tena. Sasa unapoomba, unaposali, unaposhukuru Mungu, unapomwomba Mungu unamalizia, lazima ushukuru kwa Mungu, bado nakuomba hitaji langu hili naliweka mikononi mwako. Sasa sisi baada ya kushukuru, baada ya kuomba, hatushukuru. Hata Mungu akikuwezesha napo hatushukuru. Unaingia katika malango yako, unapiga magoti, Mungu nakushukuru, haja yangu hii ambayo nikupelekea Mungu sasa imetendwa, iwe ndani ya familia, iwe ndani ya ndoa. Ujue katika upendo, katika ndoa inaonekana pana amani, lakini kumbe ndani ya ndoa kuna maumivu. Lakini ukiona pana maumivu, ingia katika ombi, ili katika sura ya kawaida inaonekana pana amani, lakini kumbe mmojawapo ndani ya moyo wake ana maumivu. Sasa wewe uliokuwa na maumivu, muombe Mungu, kwa sababu yule aliyeleta maumivu hawezi akaona kuwa mimi ndio msababishaji wa maumivu. Ili haja yako ile, tatizo lile ambalo limekutokea, piga magoti, muombe Mungu sana. Na Mungu haja yake, haja yako wewe ambao umempelekea Mungu ataifunua kwako, baadaye utashukuru, baadaye jibu litatokea. Lakini sisi tumekuwa watu wa kulaumu kila wakati, hatushukuru, hatumpelekei hitaji, bali tunatangaza hadharani huku na kule, kila mmoja unamwambia. Lakini Mungu umemwambia Mungu, Mungu hitaji langu hili, umepelekea Mungu, alafu wewe mwenyewe unaanza kusambaza kwa watu ushauri. Utapata ushauri mwingine ambao sio mzuri, utapata ushauri mwingine utakuwa mbaya. Ndio maana hapa nasema msijisumbue neno lolote lile, ila haja zenu zijulikane na Mungu. Katika mstari wa 7 anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani, unapomwomba Mungu haja yako umempelekea Mungu. Sasa Mungu hapa anatujulisha, anasema itawahifadhi mioyoni mwenu nia zenu katika Kristo Yesu. Haja yako, nia yako, lengo lako ulivyompelekea Mungu. Je, Mungu umempelekea haja gani? Sasa ndipo hapo inakuja kwenye shida wa Kristo. Unaomba vizuri kweli kweli, haja je, unaloomba haja yako ni ipi? Ili akutatulie, ili akuwezeshe. Sasa ndipo penye shida ambapo Wakristo tunakuwa katika kibarua kigumu. Sasa tunaona tunajifunza tena kwa mama mmoja ambaye hakukata tamaa. Sisi katika kuomba, unaona tatizo lako halijatatuliwa, tunakata tamaa. Unaanza kumba unaanza manunguniko. Unapoleta manunguniko ambao haja yako umempelekea Mungu, alafu moyoni mwako unaanza kunungunika, sijui kama Mungu atakujibu. Ndio maana anasema hivi katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Usikate tamaa. Lengo lako umempelekea Mungu, hujajiribiwa. Usikate tamaa, endelea kumwililia Mungu, endelea kumwomba Mungu, iwe kwenye ndoa yako, iwe katika familia, watoto wanakusumbua, endelea kumlilia Mungu. Unapoendelea kumlilia Mungu, unapeleka hitaji lako Mungu, hitaji langu ni hili. Mungu, naomba katika yote haya, huenda nimekosa, huenda nimekwenda kinyume na mapenzi yako, naomba Mungu nisamehe.
Lakini sasa sisi tunaanza kunungunika kwa sababu haja yetu ile hujapewa, hujajibiwa, tunaanza kukata tamaa. Ndio maana hapa Yesu Kristo mwenyewe anasema, akawaambia mfano huu, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Unapoona jambo lolote lile haliendi sawa sawa, unamwomba kila siku Mungu, lakini jibu hujibiwi, usikate tamaa. Bado wakati ambapo Mungu atakuwezesha. Usikate tamaa, usife moyo, usifadhaike, kwa sababu muda wa kukaa duniani hapa ni mfupi, wapendwa. Shetani yuko mtaani, shetani anazunguka zunguka huku na huko, anasema angalia, angalia, moja mbili tatu, angalia. Sasa wewe unapopokea yale maneno yale, wanapokuletea yale, unakata tamaa. Hukumbuki kuwa ombi lako ulimpelekea Mungu, unakata tamaa.